Dear ladies and gentlemen, welcome back to the analysis of YOLENO TV. I hope you're well from wherever you watch this channel. I'd like to start this session as usual by appreciating you so much for making this channel grow. If you wish to support us, just subscribe to our channel and give this video a like. So there is this common word that has been used ever since this fake pastor, Mackenzie, was arrested, the term Kimewaramba. This term Kimewaramba, or rather the word, can better be used in what the police are right now going through. Yesterday, I don't know how many of you watched Citizen TV. There was that audio that was being played on the Citizen TV. By the way, that's one of my favorite TV stations. But there was this audio about police who were complaining about the high cost of living. That's why I started off by saying Kimewaramba. There's a time when Martha Karua was releasing his statement in one of the rallies. She said that hata nyinyi polisi hii kitu itawaumiza. Na sasa kwa sababu itawaumiza, usipige wananchi, waruhusu wananchi wa demonstrate because hii ni hata haki yako wewe. So yesterday when I had that audio being played on national, on one of the leading media televisions, I asked myself, did Martha Karua foresee this? I mean, this scenario? Did she foresee it when she was saying those words in one of those rallies? And she was, alikuwa ananyenyekea kabisa. I'm not trying to say that kila polisi ana makosa. Kuna polisi wazuri na kuna polisi wabaya. Kuna polisi wazuri kama huyu mmoja alikuwa katika TikTok akisoma zile comment. I think you saw that video. Yule akiwa kwa TikTok akiongea zile comment about how people are commenting, akisema the true position of wananchi ilikuwa ni gharama iko juu. And then there was that talk of atasimamishwa kazi kwa sababu ameongea ukweli. This audio that was being played on Citizen TV. In fact, let me share with you that audio before I react on it. Just listen to this audio.
Katika mshahara wetu ambaye ya Julai tulipata kwamba mshahara wetu ilikatwa. Hapo awali tunashangaa hii NSSF na pension tofauti ni nini?
With the lifting of the conservatory orders of the Finance Act of 2023, life is about to get harder for members of the disciplined forces.
Kila kitu imepanda, tunafaa kusomesha watoto, tuko na majukumu kama ya mafamilia zetu na tunataka kukaa kama wale wengine. Sasa mshahara ndio tunakatwa, so tunashindwa tutaelekea wapi? Tunaomba serikali waangalie hii maneno.
Yes, so the men in blue are complaining, saying that they are already paying a retirement fund, I think the NSSF. They are now being forced to pay, I don't know, Provident Fund, another fund. They are crying right now, the men in blue, at a time when the housing fund or the housing levy has not been roped in in their payslip, because that is going to be roped in. Because the main reason why they were beating demonstrators is because they didn't want demonstrators to go against the government. They wanted demonstrators to simply say, or rather okay this Finance Act. But the demonstrators were saying, hii itatuumiza. Back then, hawakuona the need to reason with the demonstrators. Even though there are other good police, just like I said, like there is this case of Migori County where polisi moja aliongea vizuri sana, akiuliza wananchi, mwataka nini, tufanye nini, tuandikie zile vitu mwataka tufanye. That was very, very nice. In fact, that police should get an award. If you are not seeing this clip of that police that I'm referring to, let me share with you this clip first.
Aya, la pili, mimi askari hata rusha tear gas ama risasi kama hamjachokoza. Sawa? Nimesema Hakuna askari atatupa tear gas ama risasi kama hamjatupia. Sasa tufanye hivi. Sasa tufanye hivi. Nataka tuweke mitihani. Tuone jioni nani atapita mitihani. Mwingine atachokoza mwingine, mimi ndio nitakuwa referee. Sasa fanya hivi. Nimesema wananchi hapo, kaeni hapo. Hapo ni mipaka. Mimi askari mimi kaa ng'ambo hii, wewe kaa ng'ambo hiyo, tuongee. Si ni sawa? Lakini usikuje. Hakuna mtu atapewa kikombe ya kushinda vita. We vijana, nasema hivi. Iko mtu atapata kikombe ya kushinda? Sasa tufanye hivi. We umechoka na mimi nimechoka. Hebu tujipewe mipaka. We kaa huko. Unajua viongozi maybe wanapiga picha ionekane mlifanya kazi. Lakini tayari si mlifanya kazi. Si hata asubuhi tayari si mmefanya kazi. Wewe vijana. Vijana, wewe wacha wacha wacha. Vijana. Unajua nawaheshimu sana. Ukiona mimi natoka ofisi na kuja kuwaongelesha, nimewapea heshima kubwa sana. Na kama nawapea heshima, si unaona hata naambia maboys watulie.
Yes, that is what I'm talking about. That OCS deserves a medal of honor. What he did there, he simply asked the Migori residents to simply write down what they think should be done, what they think the police should do. They just write down. So the people are like kind of, interacting with the police in a very good way. Now, that is what we expect from all other regions to be replicated. We don't expect the shootings and the like. If you hold our people, we can just reason, because demonstration is actually enshrined in the constitution. It is not against the law. That's why you find that to date, wale watu walipelekwa polisi wote kwa cells waliachiliwa because hakuna mahali walikeuka katiba. So in the audio that I've just shared, and you can tell by yourself that the men in blue pia kinawaramba saizi. That is why the demonstrations were taking place. It is so sad that the police had to act the way they acted, albeit under pressure from order from above. Right now, hili swala la high cost of living imewakumba mpaka polisi. Mind you, kuna watoto kusomesha, kuna chakula, kuna nini. In fact, this is the reason why you find that most of the time police inabidi wawe corrupt. It is not because they wanataka, but it's because the circumstances in our push to being corrupt. There is a friend of mine, one of the drivers, he drives, I think, a Mombasa Malindi, he uses that route. He said that there's a time he had gone to Kwale. He was taking some people to Kwale. And then he was told by a certain police officer still within Mombasa County that nyinyi kubalini tu hizi vitu zote kwa sababu serikali ikishasema imesema, lakini sisi huku chini tutaangalia venye tutaangaliana, tutaangalia kama tunawafinya, tutapunguza legeza kidogo, tutaangalia hii, tutaangalia hii, hatutakuwa tunaumiza, tutaacha biashara pia ifanye, because at the end of the day lazima mfanye kazi, lazima mlishe watoto wenu, lazima pia serikali ipate ushuru, lakini lazima biashara ziendelee. Hatutawakandamiza nyinyi, msiandamane, wacheni tu serikali iseme tunataka hii ifanyike, acha tu ifanyike, lakini sisi hapa chini tutaangalia venye tutaishi pamoja. So that was a police who was making sense again, saying that tutaangalia vile tutaishi hapa pamoja. Of course, even though we know that sometimes hiyo pia ni ngumu, kwa sababu ukisema yes yes, alafu unapata wakati ambapo hizi vitu zishapitishwa sasa, maybe NTSA wanakaa barabarani, hamwezi pita kwa sababu haujaweka kamera kwa matatu, haujaweka sijui nini kwa matatu. Like there's that case of cameras kwa matatu ile ambayo Murkomen alisema.
Na watu wa barabara, madereva wakasema watasimamisha safari zao zote kwa sababu serikali itasemaje kwamba waweke kamera. Waliambiwa waweke hii, waweke speed governor, waliambiwa waweke safety belt, waliambiwa waweke hii. Wakasema kwamba ikiwa wataweka kamera na hizo vitu ambao wanataka wafanye, basi itabidi mwananchi ambao ni abiria itabidi aongezewe fare. Hiyo ndio maana unapata hiyo issue kwanza ilitulizwa. Kuna ile swala pia, kuna time Ababu Namwamba alisema kwamba hauwezi enda kwa hoteli ukule na usilipe ushuru ya entertainment levy, kumaanisha kwamba wanataka kuintroduce entertainment levy as a way of collecting revenue again from the hotel industries, so that if chakula ni maybe chai ni 100, then there is an entertainment levy that is being increased in that price, of course, so that if it's 5%, let's say 5%, itabidi ulipe ile 100 plus 5% ambayo itakuwa hiyo shilingi, hiyo chakula itakuwa ni 105 shillings. So who is being forced to pay? Again, the mwananchi. Right now there is a catering levy. Sasa unapata kwamba hizi maushuru ndio maana wananchi walikuwa na goma, lakini sasa polisi hawakutaka kuwaelewa, walikuwa wanawapiga. Lakini si polisi wote. Nimesema kwamba kuna polisi ambao walikuwa wanaheshimu citizens, because at the end of the day you are a man in blue, but you are a human being. Na vile umezaliwa ndio maana huyu pia ndio vile vile huyu alizaliwa. Ulisoma primary the 844, yeye pia alisoma 844. Ulienda college, yeye pia alienda college. Maybe ukuenda, huyu hakuenda, labda ni hivyo. Wewe ni polisi, ni dadako si polisi. Dadako ni raia. Raia, kwa sababu dadako ni raia, atalipa zile vitu vile vile inafaa Mkenya mwingine analipa. So inapata kwamba hii ni kama ni merry go round. Hizi issue ni, hii shida ni merry go round. Ndio maana polisi sasa wameamua kwamba wameona kwamba we hii kitu itaturamba. Mind you, yesterday that audio was all about the Provident Fund. Na kuna housing levy inakuja ambayo iko hii Finance Act, ambayo si Court of Appeal ilisema 3 months imepatia serikali inaweza kuimplement for 3 months. So it has been given a lifeline of 3 months, after which after 3 months maybe court itatoa another direction, kwa sababu Njuguna Ndung'u alisema kwamba wameshindwa collect taxation, wanapoteza. So we don't understand wanapoteza vipi, because at the end of the day people still pay taxes. You buy mkate, bei ushuru unalipa, unanunua unga ushuru unalipa, unanunua mafuta ushuru unalipa, unaenda kufile hizo return and the like. So bado serikali inapata pesa. Serikali haimaanishi kwamba imekaa sasa icollect hata shilingi moja. No, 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 no. So that's what I'm saying, ladies and gentlemen. This issue of Finance Act imeramba polisi. Polisi wamerambwa. Na going forward, hii fresh temperature nimeona inapanda panda hii, kitawaka hapa kitaumana, lakini polisi kimewaramba. But you know, police are supposed to be loyal to the government. So we tutawasamea tu because they're supposed to be loyal to the government. They're supposed to defend the government policies and the like in the streets. They are supposed to make sure no demonstrations are happening according to how they perceive it. So as a result, itabidi kimewaramba. So ladies and gentlemen, just tell us below the comment section there what you think about this issue. Police now crying, saying that hii gharama imewaumiza, wako na watoto wa kulipa, kusomesha, wako na mambo ya kushughulikia na pesa imepunguzwa, nini sijui nini, wamelalamika sana. Just tell us what you think about this haya malalamishi. Just tuambie tu vile unafikiria kuhusiana na ile lawama limetoka kwa polisi. And also, I'd like to urge you to please, if you first time viewer or regular viewers not subscribed, just head over there to the subscribe button and click it if you have not subscribed. If you have subscribed, just make sure you hit the like button. It's so important for this video to get shared across the YouTube platform. Also, don't forget the hit notification bell, because that is so important to you. Every time you upload any video, utakuwa unapata notification pale juu kwa smartphone yako, hapo juu kwa smartphone yako unapata hiyo notification kwamba nimekutumania video. Ladies and gentlemen, stay safe, stay blessed until you catch up again in our next analysis.